Wakubwa wawili. Kwa hiyo nadhani katajwa Simba, katajwa Yanga. Lakini viongozi wa Simba, hata msemaji wangu akiulizwa anajibu kama vile watu ambavyo vile wanavyotaka. Lakini Simba nadhani baada ya ligi kuisha na mashindano yote, Mwalimu Fadlu Davids alipeleka ripoti mezani kwamba anahitaji nini na nini. Katika ripoti, siri ya ripoti ile nadhani hata nyinyi waandishi hamjui. Siri ya ripoti wanaijua ni viongozi wa klabu ya Simba pamoja na mwenyewe Mwalimu Fadlu. Kama alipitishwa Musa Balla Conte na yeye awepo katika orodha, Yanga wamemchukua. Simba wanasema wana option tatu katika usajili. Wana option ya mchezaji wa kwanza, lakini wana option ya mchezaji wa pili na option ya mchezaji wa mwisho wa tatu. Kwa hiyo wakishindwa option ya kwanza wanakuja ya pili, wakishindwa ya pili wanakuja ya tatu. Inawezekana Musa Balla Conte alikuwa katika option katika hizi tatu, labda ya pili, ya tatu au ya kwanza. Kwa hiyo ile siri ya ile ripoti ya Mwalimu Fadlu nadhani wanaijua wao. Mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi sijaona ile ripoti ya mwalimu na viongozi wa Simba. Lakini sijaona viongozi wa Simba wakitoka live wakizungumza kwamba wanamtaka mchezaji fulani katika usajili huu. Bado sijaona. Lakini nilichoona ni wachezaji ambao wameachwa, ambao hawakufanya vizuri katika msimu uliopita. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba tutulie, tusubiri wakati ukifika. Atakayesajiliwa katika klabu ya Simba na ndo mali yetu na ndo halali yetu. Ila tunawasihi tena na narudia tena viongozi wetu watafute wachezaji, kamati ya usajili na ikiongozwa na Mohamed Dewji, watafute wachezaji ambao wana uhakika watasaidia klabu yetu katika mashindano yote, kwa sababu sasa hivi tunaenda kuingia kwenye mashindano makubwa, klabu bingwa. Lazima twende na wachezaji wenye quality iliyokuwa bora. Huo ndio ukweli. Maneno yatasemwa, lakini mwisho wa siku ukisajili mchezaji zaidi wanaomsema wao, huyo ndo Musa Balla Conte, kelele wala hizi zote hazitakuwepo. Na mimi niwakumbushe labda kiungo cha klabu ya Simba kikiwa Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma na Debora Fernandes Mavambo, labda sisi tumecheza na CS Sfaxien mara mbili, na viungo wetu wale ambao mpaka sasa hivi wawili wameshaondoka. Fabrice Ngoma tumeona ubora wake sio sawa kwetu kwa kipindi hiki kutokana na ubora wa timu yetu na tunapotaka kujenga. Lakini la pili tumeona vile vile Okejepha sio sawa. Lakini Yusuf Kagoma yupo, ambaye Musa Balla Conte wakati anacheza na CS Sfaxien yeye ndo kazima pale namba 6. Kazima, lakini Simba wamepata mwanya wa kwenda kupata magoli mbele ya Musa Balla Conte. Kwa hiyo mpira unachezwa dakika 90, sio mdomoni. Inawezekana Musa Balla Conte akaja tukaja kumwadhibu kama tulivyomwadhibu akiwa CS Sfaxien, akiwa kwenye timu nyingine. Kwa hiyo mimi ni waondoe hofu tu wana Simba. Kama Yusuf Kagoma kaweza kucheza dhidi ya Musa Balla Conte au Fabrice Ngoma, je, hao wengine wanayekuja kama alivyosema msemaji wangu, kuna chuma kinakuja kama kile cha Chelsea kilichofunga magoli mawili. Yes, kwa hiyo mimi nasema tu tufanye subira, na kila jambo duniani, iwe kwenye maisha yako ya kawaida, iwe kwenye kitu kingine chochote, subira inahitajika sana. Kwa hiyo wana Simba fanye subira, wakati ukifika tutajua. Na nimesikia leo baadhi ya maneno na baadhi ya redio zinazungumza kwamba inaonekana Simba mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji yoyote. Sasa hivi vitu nilibaki tu nacheka, ndio maana nikasema leo ngoja nikamuombe Mwenyezi Mungu wangu, wale maadui yote wanaoiongelea Simba mabaya, basi inshallah Mwenyezi Mungu awatie gharika watu.
Lakini mwenyekiti, kuna story ya Daktari Khalid Aucho anaondoka. Huyu mtu amekuwa akiwachesa sana mnapokutana naye. Yanga ametamba mara tano mbele yenu wakiwa na Aucho. Sasa story kwamba Aucho anaondoka.
Mimi siwezi kumzungumzia Aucho kama mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini kwa ligi ya ndani kufungwa mara tano na wao hatufungwe kwa quality ya wachezaji. Ligi ya Tanzania hatufungani kwa quality ya wachezaji hata siku moja. Na mimi hilo hata ukiniamsha usingizini jibu langu ni ile hilo. Ligi ya Tanzania mara nyingi quality ya wachezaji haiamui mchezo. Ligi ya Tanzania inachezwa nje ya uwanja, na hata amecheza dabi inachezwa nje ya uwanja. Kwa hiyo mara nyingi hata nyinyi wenyewe waandishi mashahidi, katika dabi zao tano, dabi karibu tatu za ovyo. Dabi moja kaiharibu mwamuzi, dabi mbili wachezaji wetu kwa kile walichokuwa nacho, sijui walikuwa na akili gani, wamecheza chini ya kiwango. Hawajajituma kaonesha ushindani dhidi ya jamaa yetu. Kwa hiyo wachezaji wale wale mechi zingine wanacheza vizuri, na tunasema atakaingia atoki, na tumezifunga klabu kubwa kuliko hata wao ambao wametufunga mara tano mfululizo. Kwa Kwa hiyo ukiniambia uwezo wa Khalid Aucho sioni, kwa sababu Khalid Aucho hajafanya makubwa hayo katika hiyo timu ambayo anaitoka, zaidi ya wamecheza fainali ambao hata sisi tumecheza wakiwa na huyo Khalid Aucho. Lakini ningeona angepata mafanikio zaidi, labda saa nyingine hata klabu bingwa angewafikisha hata hatua nusu finali, lakini hakufanikiwa kufikisha huko kwa sababu alikutana na watu bora. Sasa kama tunaenda kucheza klabu bingwa alafu unasema unamhitaji mtu kama Khalid Aucho, na maana huwezi kutoboa katika timu yako, kwa sababu ni mtu ambaye hata alikokuwepo kacheza misimu karibu mitatu hajafanya maajabu yale ambayo watu walikuwa wanadhania kucheza. Nadhani mechi yao dhidi ya Mamelodi alikuwa majeruhi ile mechi, si kama alicheza, hakuwepo. Zote mbili ya kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye ligi ya ndani aliform vizuri na namheshimu, mchezaji mzuri sana, lakini kwa sasa hivi umri alokuwa nao na namba anayocheza vinamhukumu kama jinsi vile anavyohukumiwa Mohamed Hussein katika namba ya fullback namba 3, ambayo fullback ya upande wa pili na winga ya upande wa pili ikiwa damu zinachemka. Nadhani watu tunazungumza kwa sababu ya jina, lakini tulikuwa tunaona Zimbwe akipata changamoto ya fullback ya upande wake na winga wa upande wake, kama ana mtu wa kumkabia, tulikuwa tunaona kitu kilichokuwa kinatokea. Na ndio maana viongozi wetu nadhani wamekaa wametafakari mpaka mkataba wa Zimbwe umefikia mwisho. Katika mikataba yake yote ambayo kabaki klabu ya Simba haijawahi kufika mwisho, hajaongezewa mkataba. Sasa hata sisi mashabiki na nyewe waandishi lazima mjiulize kwa nini chini ya mwalimu Fadlu Davids kapteni wake mpaka mkataba wake umefika mwisho kabisa, lakini hawajafanya naye mazungumzo. Ina maana inaonekana mwalimu Fadlu kaona hapa kati kuna kitu hapa lazima kifanyike kupata mtu sahihi wa kuja kulikava. Hata tukicheza na klabu yoyote ambayo ina mawinga na mafullback machachari, basi tunaweza kuwazuia na wasilete madhara katika timu yetu.
Lakini mwenyekiti, tumeona ratiba ya bodi ya ligi jana imetoka. Tumeona taarifa ya bodi ya ligi, Simba mmepigwa faini kosa la kugomea press conference katika mchezo wenu dhidi ya Young Africans, lakini pia kosa la kutumia uwanja ambao sio rasmi, kwa kutumia mlango ambao sio rasmi kwenye dabi, na kosa la kuto kuingia vyumbani. Unazungumziaje?
Sahihi kabisa, kwa sababu unapozungumza bodi ya ligi wao wana kanuni zao. Kwa hiyo Simba hawajafanya hivyo vitu, wamepigwa faini, mimi siwezi kuzungumzia. Na ndio maana katika mpira wetu wa Tanzania tunaona kuna mambo mengi ulikuwa umeniuliza huko nyuma. Inawezekana labda kwenye maelekezo yao wenyewe waliambizana hayo mambo ambayo yalikuwa yametokea. Sasa kama wamefanya na ni kosa kupigwa faini ni sawa, na faini sio Simba tu. Faini vilabu karibia vyote vinapigwa. Wanapita nje ya utaratibu, hawaingii kwenye vyumba, kwenye hiyo mambo mengi yanafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani hamna kitu cha ajabu ambacho wamekifanya Simba ambacho klabu zingine hazijawahi kufanya. Mimi nadhani msimu uliopita kwetu umepita tukiwa tuna matukio aina tofauti, lakini msimu huu niwaambie wana Simba tutulie na tuunge mkono timu yetu. Timu imeanza muda mrefu sana, imeanza mwaka 36. Kuna mishale mingi, kuna matokeo mengi, kuna mabomu mengi yamepita hapo katikati, lakini watu walisimama na hii klabu kwa nyakati zote mpaka leo tumeikuta sisi. Na sisi tuliopokea kijiti, na sisi tusimame kwenye nyakati zote za klabu yetu mpaka then pale tutakapokaa vizuri. Kwa hiyo hiyo faini kama ipo kikanuni, basi viongozi wetu hiyo hela haina shida, tuwalipe, hamna tatizo.
Wewe umeelewa nini ukimusikia tajiri amesema ametumia bilioni 87, jambo ambalo wachambuzi na wadau wa soka wameona haiwezekani. Ndani ya miaka mitano utumie bilioni